Kuna message ambazo ulizifuta lakini zitakuja kukusanisha na mpenzi wako. Najua umepanic. Relax, usikilize vizuri ili uendelee kuwa salama. Wakubwa watumiaji wengi wa iPhone huwa wanajiamini sana baada ya kufuta no more text, ila hawajui baada ya kufuta zile message huwa bado zinaendelea kuwepo. Na kama uamini mwanakitaa, ngoja nikuonyeshe hizo message huwa zinakaa wapi. Ukiingia kwenye simu yako mwanakitaa, then ukaenda kwenye message, ukienda pale juu kabisa upande wako wa kulia hapa, ukienda recent deleted, message ulizofuta hizi hapa. Na wengine mtazikuta message zaidi ya moja hata kama ulifuta muda mrefu. Sasa in case mpenzi wako au mtu wako wa karibu ni mfukunyuku, akija huku mwanakitaa anakuta zile message kama zilivyo. Sasa namna ya kufuta mwanakitaa ni rahisi sana. Njoo kwenye message ya kawaida hapa, yani message ziko hapa, njoo hapa juu baada ya kufuta kabisa, njoo hapa kwenye recent deleted, njoo hapa, then upande wako wa kulia chini utaona delete. Pale ndo utaidelete kabisa, au kama unataka uirudishe unaweza kaenda hapa recovery. Mwanakitaa, hii hapa itakusaidia sana kwa sababu wapo wapenzi au yupo mtu ambaye anaweza akaenda kule kwenye recent deleted na atakuta vitu vyako vingi. Angalia unavyoshangaa. Najua umekuta baadhi ya message nyingi ambazo ushazifuta muda mrefu. Sasa mwanakitaa, baada ya kusanua anaenda kule kazifute. Na ukishazifuta mwanakitaa, make sure umesave post kwa ajili ya matumizi ya baadaye, umeshare na mshikaji wako, lakini pia umetufollow. Na in case mshikaji wako akuuliza nani kakusanua, usite kumwambia kwamba Simukitaa katusanua, Simukitaa katisha. No.